Neema yako inatupa kibali. Bwana, tunatembea. Yesu, tunafanya mambo mengi, lakini Bwana unaturehemu, lakini Bwana unatupa neema. Neema yako inatutosha, neema yako inatutosha. Wewe ni Mungu wetu. Unaweza kumchapia Bwana makofi yako taratibu asubuhi ya leo. Unaweza kuongeza makofi ya juu mbele za Bwana asubuhi ya leo. Haleluya. Yesu alikwenda. Yesu alikwenda mbinguni kwa Baba. Nifike sasa hii sio njia kuu tena. Bwana nisipofika juu Bwana ita mbinguni sasa hii sio njia kuu tena. Unaweza kuongeza makofi zaidi ya hapo kwa huyu Bwana asubuhi ya leo. Haleluya. Tutakuwa hai milele kwa Bwana waliotakaswa. Sasa hii sio njia kuu tena. Bwana nifanyeje Bwana? Ita mbinguni sasa hii sio njia Unaweza kuongeza shangwe na vigelegele kwa huyu Bwana. Jamani, shangwe na vigelegele kwa huyu Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tena Bwana asifiwe. Nisaidie kumsalimia jirani yako siku ya leo, mwambie umependeza sana sana sana. Haleluya. Msalimie na jirani yako, salimia watu watano sita, alafu mwambie karibu katika ibada siku ya leo. Haleluya. Jamani, tuongeze shangwe na vigelegele kwa Bwana. Unaweza kuongeza zaidi ya hapo, unaweza kufanya zaidi ya hapo. Haleluya.
Hebu ongeza shangwe. Mwambie jirani yako kama si rehema zake nisingefika hapa. Haleluya. Haleluya. Waweza pigia makofi Yesu namna hii. Come on. Ehe. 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 Ehe.
Kwa sababu ya uaminifu wako usio na kikomo maishani mwetu. Wewe mtakatifu sana Yesu. Tukufananishe.
Kila mmoja aende mbele za Bwana. Mungu hafananishwi na chochote. Yeye ni Mungu, aliumba, hajaumbwa. Uweza wako ni wa ajabu sana Baba. Yeye yuko juu sana kuliko fikira na mawazo ya kibinadamu. Kila mmoja zame katika uwepo huu, mwambie Mungu, wewe haufananishwi, haufananishwi, akili zako hazichunguziki. Mwambie Mungu ni wa ajabu. Inua sauti yako, mwadhimishe Mungu hata kabla hujazungumza mahitaji yako, lakini mwinue Mungu katika kiti chake kilicho juu mahali palipoinuka. Tamka maneno yanayomuinua Mungu. Yeye ni wa ajabu, hakuna mwingine tena, hafananishwi toka kuumbwa kwa misingi ya dunia. Huwezi kumlinganisha, akili zako zisimfananishe. Hata matukio tunayoona kila leo na teknolojia na mambo mengine hayawezi kulingana uwezo wa Bwana. Maana haya yote yanafanywa na yeye katika ulimwengu wa roho. Kila unachokiona kinatengenezwa kwanza katika ulimwengu usiouona. Bwana, wewe ni mtakatifu, unastahili Bwana.
Injili ya Yesu lazima ihubiriwe ulimwenguni mote. Haleluya!
Fanyieni Bwana shangwe, fanyieni Bwana shangwe.
Makofi kwa Yesu kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Basi nimkaribishe mchungaji wetu wa Kitangusa aombee sadaka.
Tuombe. Yesu, nakushukuru kwa ajili ya matoleo haya ambayo yametoka katika mikono ya watumishi wako. Uliwabariki kwa baraka nyingi, lakini katika sehemu chache wametoa kwa ajili yako. Baba, ninauliza baraka juu yao kwa sadaka na vikumi pamoja na malimbuko pamoja na sadaka za ujenzi zote Bwana zinatambulisha upendo walionao. Baba, ukumbuke watumishi wako mmoja mmoja, kadri jinsi ulivyompa moyo wa kutoa. Baba, ukambariki, ukakumbuke mahitaji yake malangoni pake, mahitaji yake kazini kwake. Bwana, ukasimame pamoja naye. Asante kwa ajili ya sadaka hii, naiweka mikononi mwako ikapate kufanya kazi iliyokusudiwa. Katika jina la Yesu ninaomba hivyo, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi ni wakati wa matangazo, nimkaribishe mzee wa zamu kwa ajili ya matangazo.